Wakati tunamwombea marehemu wakati yupo ndani. Alafu baada ya hiyo ibada fupi tutatoka nje, tutaendelea kumsubiri paroko atakapokuja, tutaingia kwenye misa takatifu kwa ajili ya kumwombea marehemu wetu na kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele. Ila sasa hivi naomba, kwa sababu ametoka huko, ameingia ndani mwake, kwa hiyo tuwe na sala fupi hapa ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba wengine tusimame tu hapo, tutakuwepo sala kidogo, alafu tutatoka tena, tutaendelea na utaratibu.
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele. Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
kwa maana Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana,
kwa maana
kwa maana ana uwezo wa milele.
Yeye ndiye aliyetuumba,
kwa maana ana uwezo wa milele.
Kwa maana
Kwa maana ana uwezo wa milele.
Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
kwa maana Tutamsifu Bwana siku zote,
Kwa maana ana uwezo wa milele.
Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
kwa maana Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa milele.
kwa maana Vitu vyote vimeumbwa naye,
Kwa maana ana uwezo wa milele.
Tumaini,
Tumaini letu ni kwa Bwana, kwa maana ana uwezo wa
kwa maana Tuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tunaona pendo la Mungu lilivyo kubwa kwetu sisi wanadamu, hata alipomtoa mwanaye ili afe kwa ajili ya dhambi zetu. Leo hii tunajivunia kwamba kaka Samora alijua pendo la Mungu ndani yake. Hata aliweza kumwamini Kristo kwa sababu alijua kwamba yeye alikuja kumkomboa katika hali ya utumwa wa dhambi. Hivyo hata sisi leo tuliokuwepo mahali hapa hatujui siku wala saa ambayo huyu mwana wa Mungu atakuja kutuchukua ili twende mahali ambako kaka Samora ametangulia. Maana kila aliye hai leo ni marehemu mtarajiwa. Hivyo yatupasa hata sisi kuangalia njia zetu na kujichunguza sana katika maisha yetu ya leo, kama tunamkubali Kristo au tunamwamini Mungu katika maisha yetu, kwamba bila kujali uko katika dhehebu gani, dini gani, lakini Mungu alikuumba kwa kusudi, kusudi tumjue yeye, tumpende yeye na tumtumikie yeye, na hasa tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu yeye anasema ni upendo. Kwa hiyo yatupasa sisi kuishi katika amri ya Mungu ambayo kuu ni upendo. Basi ndugu zangu, leo hii hata tunaposali, tunasali kwa sababu tumekusanyika pamoja, lakini ukweli maneno huwa tunayoyaongea sio kwa ajili ya marehemu, bali ni kwa ajili yetu sisi ambao tunalisikia neno la Mungu ili liweze kutubadilisha. Lakini huyu aliyelala hapa ni mfano kwamba hata mimi kesho nitakuwa nimelala kama huyu.
Je, nitakuwa nimeacha nini huku nilikotoka? Je, watu watakuwa wananisema kama nani? Yaani ile picha ambayo tunaiishi ndiyo itakuwa imebaki kwenye wanaotushuhudia, wale ambao watakuwa wanaomboleza labda kifo changu au cha kwako. Kwa hiyo ndugu zangu, tujifunze kwamba leo sisi tuko hai, lakini kesho hatutakuwepo. Basi tutengeneze njia zetu ili hata itakapotufika siku ile tujivunie, kwa sababu neno la Mungu linasema heri wafu wafao katika Bwana, maana wataambatana na matendo yao. Sasa sisi sijui tutakuwa wapi. Kwa neno hili basi ninapenda kumshukuru Mungu kwa sababu ninaamini litakwenda kuwa sehemu ya maisha yetu, ili tujifunze kutokana na ndugu yetu aliyelala mahali hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele. Laki
Na mavumbini utarudi.
Mwanadamu kumbuka kuwa umavumbi wewe, na Ni mwenye huruma, naye hutusamehe dhambi. Mwanadamu, kumbuka kuwa wewe, na mavumbini utarudi.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Roho ya marehemu ipate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Raha milele umpe Bwana ndugu yetu Samora Elaulete Kuzungula apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Raha milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Raha milele uwape e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Ndugu zetu marehemu apate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Ndugu zangu mliokusanyika hapa, Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa Mungu, alipoaga dunia, alilia machozi kwenye kaburi la rafiki yake Lazaro. Huyu Yesu aliyeshinda mauti yupo sasa hivi kati yetu, tunapotangaza matendo yake makuu, tunaposoma maandiko yake matakatifu. Basi tuketi tusikilize somo.
Somo la kwanza. Somo kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Tumaini halitatayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya wokovu. Kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya mtu mwenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati, tusimame.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai? Na yakumbuka hayo, nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienenda na mkutano na kuongozwa nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu, mkutano wa sikukuu. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele, ziniongoze, zinifikishe kwenye mlima wako mtakatifu na hata maskani yako. Nafsi yangu inamuonea kiu, e Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai? Hivyo nitakwenda madhabahuni kwa Mungu, kwa Mungu aliye furaha yangu na shangwe yangu. Nitakusifu kwa kinubi, e Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai? Nafsi yangu kwa nini huinama na kufadhaika ndani yangu? Mtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. Nafsi yangu inakuonea kiu, e Mungu wangu. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, Mungu aliye hai? Shangilio. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Na Mathayo. Utukufu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake mfano huu: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki. Babu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakizitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakaambiwa wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zenu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na nyinyi, afadhali shikeni. Bwana harusi akaja, nao walikuwa tayari, wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Kesheni, kwa sababu hamwijui siku wala saa. Ndugu zangu ambao tumekusanyika hapa kwa ajili ya kumwombea ndugu yetu Samora ambaye Mungu amependa kumuita mbele ya haki. Ni wajibu wetu sisi kama Wakristo kushiriki katika huruma ya kimwili. Matendo ya huruma yanatufanya sisi tuwe pamoja. Mojawapo ni kama hili La kufariji wafiwa ni tendo mojawapo la huruma. Pendwa wetu ametutoka, ameondoka. Kinachotufanya tuhuzunike ni kwa sababu hatutamuona, ni kwa sababu hatutaonja lile joto lake ambalo wakati mwingine tukikumbuka maisha tuliyokuwa tunaishi naye, basi tunahuzunika, tunaumia. Lakini katika maumivu hayo sisi tunaaswa yeye alichoitiwa kuja kukifanya alikifanya. Kuanzia alipozaliwa, amekuwa, amepata familia, ameitunza mpaka hapo alipofika. Mungu amependa, ameona kwamba wewe Samora kazi yako umeimaliza, basi njoo kwangu upate kupumzika. Sasa aliifanyaje hiyo kazi? Yeye mwenyewe ndiye anafanya nini? Anajua, sisi hatujui. Kama ni kuombeana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tunaposhiriki kwenye tukio kama hili, tunakumbushana kwamba maisha ni nini? Ni mafupi. Kifo kipo hadharani. Watu wanashindwa kuishi vizuri. Wewe unajiona maisha umeyapatia, lakini ukumbuke kwamba yaani mtu yoyote yule, hata uwe mtu uliyempenda sana, ukishampelekea ule udongo tu tayari, ukisharudi tayari ushasahau, ushaanza kusahau. Kabla hujamwaga ule udongo au kabla hajarudi udongoni, yaani hapo utalia hata mwezi mzima. Ukikaa huo msiba mwezi mzima bado machungu yatakuwa ni yale yale. Lakini ukishaweka ule udongo tayari usahaulifu unaanza kuendelea kukumbuka maisha yako yote, usingeweza kuishi. Usingeweza kufanya nini? Kuishi. Kwa hiyo lazima usahau mambo mengine yafanye nini? Yaendelee. Kwa hiyo nigusie kwenye, kama tupo hapa duniani, maisha hapa duniani sisi ni mafupi. Ukikumbuka mambo ya maisha, kadri dhambi zilivyokuwa zinaongezeka, ile miaka ilikuwa inafanya nini? Inapungua. Kwa hiyo kumbe miaka inapungua kwa sababu ya sisi matukio yetu ambayo tunayafanya. Ukimwangalia huyu nani? Kama umeishi. Yaani nashukuru Mungu hapa na miaka 70. Unajikongoja. Sasa hiyo miaka 70 ya kipindi hicho ndio hiyo miaka 900 unaoisikia. Lakini katika miaka 70 kuishi katika maisha ya kawaida ya Biblia ilivyosema, ni miaka 70, si ndio? Miaka 70. Kuanzia ukiona hapo umevuka ni kwa sababu ya hiyo. Mungu anakuhurumia uende mpaka 80 hapo, lakini kuna shida shida. Ila kufa ni miaka baba hapo, si unajua siku ya kufa na miaka mingapi? 70. 55. Ah, bado kabisa. Ni zadi sifa Yesu Kristo. Lakini kumbe bado una maisha ya kufanya nini? Kuishi. Sifa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, na sisi vijana tusijisahau, kwa sababu chukua anapotaka yeye mwenyewe. Ndio maana unaona watoto wachanga wanafanya nini? Wanakufa. Kwani wenyewe Mungu hataki waishi? Anataka waishi. Kwa hiyo sisi tukumbuke kwamba sasa kufika kwenye msiba huko ndio umekuja. Na wengine mnakuja hata mtanya. Tunawasumbua wazazi wetu. Nyumba kama hiyo nakuta nondo ishatolewa, mzee amejikakamua hapa, amenunua sikilini lake cha ajabu ajabu. Huyo ni nani? Ni kijana ambaye sisi tufanya nini? Tunamtunza katika ulimwengu. Ni kwa sababu gani? Ana hofu ya Mungu. Mazingira aliyokulia, yani hajafundishwa ile misingi ya nini? Basi yeye anaendelea kuiba. Lakini siku za mwizi ni nini? Ni 40. Zikifika unakamatwa, unauawa, unakufa au unakufa. Takatifu. Tutaitikia twako. E Bwana, tunasali kwa ajili ya wote wanaoteswa ili wasifikiri hata mara moja kwamba wameachwa na Mungu. E Bwana, tunasali kwa ajili ya ndugu zetu marehemu ili Mungu Mwenyezi apende kwa msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi tendo linalofuata ni la kutoa sadaka. Sadaka.
Sifu wa marehemu 77 katika kijiji cha Kiwele, kata ya Kiwele, mkoa wa Iringa ya Kiwele.
Hakupata bahati ya kuendelea na elimu ya juu. Baada ya hapo aliendelea kujishughulisha na kazi ya kilimo. Samora alianza kupata shida ya afya 24. Samora alienda hospitali mbalimbali huko Pawaga, lakini hawakuweza kujua nini kinamsumbua. Samora ya kujitibia. Tarehe 19 ya mwezi wa 3 2024 akaanza matibabu katika hospitali ya Malawi baada ya kugundulika na ugonjwa. Kuanzia tarehe 28 mwezi wa 3 2024 hali ya Samora ikaanza kubadilika na aliendelea 2024 saa 12 asubuhi Samora hajaacha mke wala mtoto. Shukurani ziwaendee madaktari, nampa shukurani zake. Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Mwisho wa wasia wa marehemu. Kinachoendelea sasa hivi kama tutatoa na sadaka moja kwa moja. Baada ya hapo tutaelekea makaburini. Makaburi ya hapo round about hapo ya kwa Makibonge, kama tunaenda hiyo njia ya kwa Mpalanga kidogo tu kwa pale mbele. Karibu.
Wale ambao walioandaliwa kwa ajili ya hiyo jeneza watufungulie ili tuweke usawa kwa ajili ya
Edward.
Tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka na roho yake iingie katika raha milele. Kwa kuomba ye Bwana umpokee ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa
Joka
Siku
Waagaji sio wote bwana. Kwa hiyo
Sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, tutamane kwa amani.
Wakati lile pale.